Ninakukaribisha mtazamaji wangu wa Mwamnyanyi 4, karibu kwenye program au session mbalimbali za channel yetu, na hapa ni mahali ambapo unapata vitu vingi kuhusiana na maarifa pamoja na tiba ya saikolojia. Leo kama ambavyo nilieleza au kama ambavyo nimekuwa nikizungumza pia kupitia mitandao yangu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram kwamba tutajikita zaidi kwenye eneo la kuweza kumfahamu mtoto wako ni nani, kwenye mada ambayo inasema mjue mtoto wako, au unaweza ukaamua kwa lugha nyingine kusema mwelewe mtoto wako. Kwa nini mada hii imekuja sasa? Ni kwa sababu moja kati ya kumradhi, moja kati ya changamoto kwa nini mada hii imekuja sasa hivi? Ni kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo zimeendelea kuitesa jamii na zinaendelea kuitesa jamii ni namna gani ambavyo malezi ya watoto yanaweza kufanyika ili kufikia matarajio ya wazazi walionayo juu ya watoto wao au juu ya watoto wetu, kwa sababu hawa ambao ni watoto leo, hawa ndio ambao watakuwa ni vijana wa kesho, na hawa ndio ambao watakuwa wazazi kwa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo msingi wowote imara ambao utajengwa kwa watoto utatengeneza jamii ambayo ni bora, lakini vile vile unaweza kutengeneza taifa ambalo ni bora, lakini pia utatengeneza dunia ambayo ina watu wanaojua nini wanakifanya na kwa nini wapo kwenye mazingira ya ulimwengu huu. Nje ya hapo, kwa maana ya kinyume na hapo, chochote kile ambacho tunakitengeneza sasa hivi, hicho ndicho ambacho kinakuja kutengeneza kizazi kingine pia baadaye. Kwa hiyo kama sasa hivi tunaweza kuwa tuna changamoto kwenye malezi ya watoto wetu, tuwe tuna uhakika kwamba watoto wetu wakiwa na watoto wao watakuwa na changamoto kubwa zaidi kuizidi ambavyo au zaidi ya sisi ambavyo tunaiona kwenye jamii yetu. Lakini pia umuhimu wa somo hili ni kwa sababu watoto ndio watu ambao baada ya kuwa watu wazima watakuja kushika nyadhifa mbalimbali kwenye taifa letu kama Tanzania na mataifa mengine. Hawa ambao tunaona watoto sasa hivi, hawa ndio ambao watakuja kukaa kwenye nafasi za urais, nafasi za uwaziri, nafasi za ubunge. Lakini hata kama hajapata nafasi ya kuwa mtu maarufu au kiongozi kwenye serikali, basi huyu mtu awe na uwezo wa kujimudu kwenye maisha yake, afurahie maisha yake kwa sababu anaweza kuyaendesha, afurahie maisha yake kwa sababu anaweza kuyawekea malengo na kuyafikia. Nazungumzia ubora wa kiakili, ubora wa kitabia, lakini pia ubora wa kimtazamo kwenye kila nyanja ya maisha ambayo anakuwa nayo. So ni somo muhimu sana. Kwa hiyo wewe ambaye ni mzazi, nakukaribisha tuwe pamoja kwenye somo hili. Nina uhakika kuna mengi ambayo utayavuna kupitia hapa, na unaweza ukaboresha sehemu ya malezi kama tayari umekwisha kuwa na mtoto, au kama wewe hauna mtoto utajiandaa kuwa mama bora, kuwa baba bora mbele ya safari. Kumbuka sasa hivi tuna wazaaji wengi kuliko wazazi. Kwa hiyo tunachokifanya au ambacho tunakifanya, tunajaribu kuweza kupitishana kwenye mambo haya ili kuongezeana maarifa, tusije tukaja tukawa na machozi mengi mbele ya safari. Tumekuwa tuna